Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amesema Alimamu Jaafaru Sadiq alayhi salam, yeye amepokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba min saadati lmar'i azzaujatu saliha, kwamba ni katika starehe au furaha ya mwanadamu mwanamke mcha Mungu, mwanamke mwema, yani mke mwema. Kwamba mtu ukitaka kuoa, chagua yule mwanamke mwema ambaye atakuwa ni mke mwema kwako. Kwa maana angalia zile sifa alizonazo, ima angalia familia yake ipo katika malezi gani, lakini pia tazama yeye yupo katika muonekano gani. Je, ni mwanamke tu ili mradi mwanamke? Kwa maana kinachotakiwa ni kuangalia yupo katika tabia gani, tabia yake ikoje, awe katika mazingira ambayo ni ya kujihifadhi na kujistiri, yani awe ni mwanamke mwema mwenye aibu na mwenye adabu. Usifate tu ili mradi ni mwanamke, kwa sababu tambua maisha unayokuja kuishi ni maisha ambayo ni ya muda mrefu, ni ya daima. Hivyo basi ni vizuri kuchagua mtu ambaye kwanza kabisa anakuwa na haya, lakini pia anakuwa ni mwanamke mwema ambaye atakuwa nafaa kwako katika maisha yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.